Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wetu wa jinsi ya kuandaa fomu ya matokeo ya wanafunzi. Na hii basi tumeshafanya video yetu ya kwanza na video yetu ya pili. Sasa labda mtu anaweza kujiuliza kwamba je, tunatengenezaje hizo fomu au tunaandaaje hizo formula? Basi fuatana nami ili tuende kipengele kimoja baada ya kingine. Basi katika masomo moja moja, kwa mfano hapa nasema kuna civics, Kiswahili mpaka somo la mwisho hapo biology, tuna formula mbalimbali. Formula yetu hapa ya kwanza ni ya sum, kutafuta jumla ya marks hizi mbili, yaani hapo kuna K2 K2 ile pale, yani ndio maana tunasema K2. Kwa hiyo ni kwamba tunajumlisha max ya hizo sehemu mbili ya mtihani na test, tunapata jumla pale ambayo ndio wanasema sum. Baada hapo tunatafuta average. Average hiyo nimeweka isiyo na desimali, kwa ingawa tumia average ya kawaida tumetumia neno average K2 to K to L2, lakini kwa sababu zinaweza kutokea na desimali nimetumia ile neno round up, ili na round up yani kwamba nisiwe na desimali yoyote, ni maana nimeweka sifuri, lakini unaanza na alama ya sawa sawa. Baada ya hapo tunakuja kipengele cha kutafuta grade. Je, ni A au ni B au ni C kwenye hilo somo? Hii marks 63, je ni A au ni B au ni nini? Na katika mfumo huo huo tunakuwa tuna marks hiyo A au B, ina A inaanza 75 mpaka 100, B 65 mpaka 74, C 45 mpaka 64, D 30 mpaka 40 na F ni 0 mpaka 29. Ndio tulichokifanya hapa, kwamba tumeandika kama N2, N2 yani hii hapa N alafu huku 2. Kama N2 ni kubwa kuliko au sasa 75, basi huyu mtu impe A. Kama yani tumia neno if ndio kama N2 ni kubwa kuliko au sasa 65, basi impe B. Kama N2 ni kubwa kuliko au sasa 45, impe C. Kama N2 ni kubwa kuliko au sasa 30, impe D. Basi vinginevyo, yani else, impe F. Basi mabano haya tunafunga kulingana na mabano tuliyofungua. Tutafungua bano la kwanza 1, 2, 3, 4. Basi tunataka mabano mangapi? Manne. Baada hapo basi nabonyeza enter, alafu una drag hiyo formula yako kulingana na wewe mwenyewe unahitaji kiasi gani. Basi hiyo ni kwa upande wa grade. Kwa upande wa grade. Labda tufanye mazoezi kwa marks kadhaa hizo hapo. Haya, hapa sasa na sum ya K2 mpaka L2 mpaka unabonyeza enter. Basi baada hapo ni drag, navuta kupata hizo marks zingine, sum hizo zingine. Baada hapo tunakuja kutafuta average kama tulivyosema, kwa hapa ni sum kwa hili jumla jaribio, wastani wetu tunaandika ni sawa sawa na average ya K2 mpaka L2. Haya, hapo. Lakini kama nilivyosema inaweza kutokea mara nyingine kuwa na desimali. Kwa Kutoa desimali hizo tunaongeza hapa kwenye formula yetu, naongeza neno round up, round up, nafungua mabano, basi na kakoma. Sasa hii isumbue kikiwa kitu kimoja kizima, kwa hiyo isiweke desimali hata moja. Asante. Kwa namna moja au nyingine tayari hizo ndio marks zetu, na drag kama alivyosema tunapata pale. Haya, kwa mpaka hapo tutakuwa tumeshamaliza sehemu ya grade. Tunakuja sehemu ya rank, yani position. Position huwa tunaangalia wanafunzi wa kwanza pale ni 2, ipo kwa line 2, na wanafunzi wa mwisho ipo kwenye line 40. Lakini tunatumia nini? Tunatumia wastani wetu ambao upo kwenye N2. Kwa tunavyofanya tunaandika hiyo neno rank kwa kianza na sawa sawa N2, kwamba huyu mwanafunzi ni max hapa kwenye N2 hapa tumfananishe na wanafunzi wote. Hizi alama maana ni range kwamba kuanzia N2 mpaka N4 tulipoona. Hizi dollar sign huwa tunaweka kwa ajili ya cell reference, kwamba ninapomzungumzia huyu mwanafunzi basi ni muangalie na hawa wengine wenyewe na marks kiasi gani. Kwa hiyo naziweka hizi ili nikivuta basi ibaki vile vile, ibaki vile vile hii hapa inakuwa isibadilike, kwamba kama nimeanza wanafunzi huyu basi mpaka mwisho pale, basi ibaki vile vile kwamba ni range, kwamba kuanzia mwanafunzi huyu mpaka mwanafunzi yuko kule. Je, kwa hapa inachofanya inafanya comparison, inafanya ulinganifu huyu mwanafunzi kwenye marks yake ambayo iko N8 ni wangapi katika hawa hapa, na mwanafunzi ambaye marks yake ipo kwenye N8, N9, N9 ni wangapi katika hawa hapa wote mpaka mwisho. Basi hiyo ni kwa upande wa nafasi, mwanafunzi anachukua nafasi ya ngapi. Mpaka hapo basi itakuwa ni rahisi, kwa sababu hizi zinafanana kwenye kila somo. Kwa hata ukiangalia kwenye Kiswahili ni vile vile, English ni vile vile, History ni vile vile, mpaka somo la mwisho ambalo ni biolojia. Kwa hii hapa haitasumbua kwa sababu unaifananisha vile vile.